Tembelea leo hapa kwenye kumbukumbu yetu ya mashujaa hapa Naliendele, Mtwara, kama sehemu ya mradi mkubwa ambao Watanzania tumepewa heshima ya kuongoza, na ni mradi wa kuhifadhi kumbukumbu ya mapambano ya uhuru barani Afrika. Uamuzi huo ulifanyika na African Union au Umoja wa Afrika mwaka 2011 baada ya Tanzania kupeleka maombi na mapendekezo kwamba tuwe na kitu hiki ili kuhifadhi historia ya Afrika kwa pamoja iweze kudumu kwa miaka na miaka na kusaidia kizazi cha leo cha vijana, kizazi kinachokuja na kinachokuja huko baadaye. Hilo wazo lilikubaliwa na viongozi wote wa bara la Afrika mwaka 2011 na Tanzania tukapewa heshima ya kuwa ndio makao makuu ya kumbukumbu hiyo ya kihistoria, na nchi zingine zote zilizokuwa mstari wa mbele na zilizohusika na ukombozi nazo ziunde kitu kinaitwa national chapters au kumbukumbu za kitaifa. Kwa mfano sisi Tanzania tulishakubaliana na wenzetu kwamba makao makuu yatakuwa Dar es Salaam ya maonyesho haya makubwa ya kihistoria, lakini vile vile tuna national chapter, tunayo pia maonyesho ya kitaifa kwa nchi ambao makao makuu yatakuwa Dodoma. Sasa kazi ninayoifanya sasa hivi ni kuzunguka kuelewa, na wenzangu wanatawanyika hivyo sehemu mbalimbali, maeneo yote ambayo tumejitahidi kwa nguvu zetu sisi wenyewe kuyahifadhi na mahitaji ya ziada ni yepi, kwa sababu muda si mrefu kutoka sasa tutakuwa na kikao kikubwa cha SADC cha mawaziri wa utamaduni katika ukanda wetu huu, kabla hatujafungulia mlango kuwakaribisha sasa na mawaziri wengine kuwa na mkakati wa pamoja wa kutafuta pesa, namna ya kuhifadhi na namna ya kuwahi kuongea na watu ambao bado wana kumbukumbu za kichwani, lakini hawa wazee wanaondoka sasa kwa ugonjwa, wengine kwa kuchoka, hata kumbukumbu zimevurugika. Kwa hiyo tuna kipindi kifupi cha kupigana tuhakikisha kwamba hizo kumbukumbu zote tunazihifadhi, tunaandika historia yetu sisi wenyewe wa Afrika badala ya kuandikiwa na wazungu waliotutawala. Hilo ndio la msingi kabisa, inatupa fursa kuandika historia yetu sisi wenyewe wa Afrika kwa ushahidi tuliotafuta sisi wenyewe badala ya kutumia kumbukumbu zilizoandikwa na waliotutawala huko nyuma na tukaanza kusambaza shuleni. Na mkakati namba 2 ni kwamba sasa hivi tumeanza kukubaliana wote katika SADC na katika nchi za Afrika kwamba lazima tuingize kwenye mitaala ya shule harakati za ukombozi wa bara la Afrika. Tusipofanya hivyo, tutakuwa na vizazi vya ajabu visivyojua tulikotoka na tunakoelekea.